God, my name is Pastor Mamungai. Welcome to my YouTube channel na God will bless you. Leo tunataka kuongelea about blessings of marriages. Watu wengi wajaijua baraka huwa inatoka wapi ya ndoa, lakini without knowing, watu wanaenda kutoa mahali na wanakuta after kutoa mahali wanapata shida ndio zinaongezeka katika ndoa zao badala ya kuinuka. Unastahili kuelewa kwanza kitu moja, mahali ndio mtu atoe, huwa kunakuwa na kitu inaitwa kuelewana na wazazi, both family. Kama hakuna kuelewana both family, ni kama fujo ndio hiyo pesa itolewe, ujue inakuwa kama biashara, hakuna baraka pale. Kwa hivyo wewe labda ulitoa mahali, ukaenda ukatoa mahali juu ulisikia maybe unaitishwa na fujo, ukaenda ukatoa na hasira zako, nao wale wazazi wako kutaka walikuwa wanatoa na fujo bado, ujue hakuna baraka ulipata. What I can give you advice. Ukiona wazazi wanabishana juu ya mahali, wachana na wao, usitoe. Juu hata ukitoa ni kaa kasi utachukua. Juu wewe hujafurahi na hawajafurahi, mnagombania. Na hiyo vitu ilikuwa ya kugombania, ni kaa kushukuru juu walikupea msichana wao. Na mahali huwa haishi juu ni wazazi. Lakini the problem we have right now, zinakuwa kama ni fujo zinaitishana. Na ndio unakuta wewe ulitoa mahali ukafilisika, usiulize ni kwa nini. Unaweza kuta hiyo baraka ulipewa si baraka, ni laana. Juu hakuna connection ya love ilikuwa pale. Juu Mungu anatembea penye amani. Kuku ana amani wakati anabariki each other. Kwa hivyo what I can tell you advice, ukiona wazazi wanagombania mahali usitoe mpaka amani ipatikane. Have a nice day and God bless you. Thank you.